Tanzania Taifa Stars Nizar Khalfan. Hii ikiwa ni baada ya aliyekuwa kocha msaidizi Juma Mwambusi kuondoka katika nafasi hiyo. Tumezungumza na Hassan Bumbuli akilithibitisha la wao Yanga Afrika kumthibitisha Nizar Khalfan.
Mkataba wa muda gani inakuwa bado ni mambo ya ndani ya klabu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba baada ya usaili wa takriban siku mbili ambapo tulipitia majina ya wachezaji wetu wa zamani ambao wamesoma masuala ya coaching, kwa hiyo tukawaita kwenye usaili mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa katika siku hizo mbili na recommendation za watu, na furaha kusema kwamba tumempata mwalimu msaidizi ambaye ni kiungo wetu wa zamani Nizar Hassan, ndo ambaye anachukua nafasi ya kocha Juma Mwambusi ambaye ameomba kupumzika.
Kwa nini Nizar Khalfani na si magwiji wengine ambao waliwahi kuitumikia Yanga Afrika na pengine wengine wamesomea pia taaluma ya ukocha?
Amefanya usaili na nafasi ya kocha sio nafasi ya kisiasa kwamba watapigiwa kura watakuja. Ni nafasi ambayo iko technical, ni nafasi ambayo inahusisha vitu vingi. Kwa hiyo amefanyiwa interview, wamefanyiwa interview wengi walioomba, wachezaji wengi sana walikuwepo hapo, wamefanyiwa interview na majibu, mtu alivyojibu, alivyoperform kwenye ile interview, alivyowaridhisha jopo la watu waliokuwa wanafanya usaili, ndio anakwenda kupata nafasi. Kwa hiyo Nizar nadhani uzoefu wake, umri wake, exposure yake imeonyesha kwamba anaweza akawa msaidizi mzuri wa Mwalimu Cedric Kaze, kwa sababu Mwalimu Cedric Kaze hahitaji tu msaidizi, anahitaji mtu ambaye anaifahamu Yanga, lakini anahitaji mtu ambaye pia anaweza akajifunza jambo ili aweze kuwa msaada mzuri zaidi kwa Yanga katika siku zinazokuja.
Naam.
Kwa hiyo vigezo na masharti vimezingatiwa, kwa maana kwamba hii sio nafasi ya kisiasa, ni nafasi ya kiufundi, na mtu huyu ameajiriwa, anakuja kufanya interview na ameshinda.
Naam, ameajiriwa, amekwenda kufanya interview na ameshinda. Ni Hassan Bumbuli akimzungumzia kuhusiana na Nizar Khalfan ambaye anakuwa sasa msaidizi wa Cedric Kaze.
Khalfan. Kaze, naam.
Na kama mkuwa msikilizaji mzuri wa Sports Arena hiki kupitia kona ya mzee wa Kudere alishawahi kuidere hii kwamba Niza ndio mapema kabisa kwamba Niza ndio anakwenda kuchukua nafasi hiyo ya mzee wetu Mwambusi.
Mapema kabisa ilikuwa.
Na Mwambusi mapema ametoa kauli naye Mwambusi hii leo.
Na Mwambusi ambaye yeye leo mapema ametoa pia kauli, yes, kuhusiana na kuondoka kwake Yanga Afrika.
Ndio kwa mara ya kwanza amezungumza.
Yes.
Assalamu alaikum, naitwa Juma Mwambusi, kocha wa Yanga ambaye saa hizi nimeamua kuendelea na matibabu ambayo nimepata ushauri wa daktari. Siwezi kuendelea kufanya kazi na huku naendelea kufuata matibabu. Kwa hiyo kumekuwa na habari nyingi ambazo zinapotosha umma, hasa wapenzi wa Yanga na Yanga yetu pamoja na familia ya Yanga. Kwanza hao watu wanaopotosha maneno na kuleta maneno ya uzushi ya uongo, wananikosea heshima mimi kama mwalimu wa siku nyingi mzoefu, mwenye heshima zangu na hekima pia. Wanaikosea heshima tasnia ya ukocha kwa sababu mimi ni mwalimu mwenye uredi na nafanya kazi kwa weledi kama ambavyo sifa ya kazi yetu ya walimu inatakiwa. Kwa hiyo sipendi kuvunjiwa heshima na vile vile kuivunjia heshima klabu yangu ambayo tumeweza kukaa kwa pamoja vizuri, na ukizingatia ni awamu ya pili narudi kwenye klabu yangu ya Yanga kama mwalimu. Hii yote inaonyesha jinsi gani kazi yangu na inayopewa heshima na kuthaminiwa katika klabu. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinatakiwa, kuna njia sahihi za kuweza kufata na kuwakilisha katika klabu yangu au klabu kuwasiliana na mimi kama kuna tatizo lolote, lakini si kwa vile watu wanapenda kuvusha kwenye mitandao tu. Imewekwa kwa sababu kuelimisha jamii na kufuata habari, kupashana, lakini si kupotosha umma. Kwa hiyo habari hizi zinazotambaa kwenye mitandao ambazo kama mimi naidai klabu ya Yanga ni za uongo, za uzushi. Wanachama wapenzi wa Yanga wote na Watanzania kwa ujumla waone kabisa hizi taarifa ni za uzushi. Hakuna ninachodai Yanga mimi. Sasa tumekaa vizuri, na kama tumetoka mapinduzi, habari zinazusha hivyo ni uongo. Kama mimi matibabu yangu hayakuanza leo, yameanza muda mrefu toka mwezi wa 11, na sasa hivi imefikia hatua ambayo inatakiwa lazima niende hospitali na kusimamisha kitu kimoja. Kwa hiyo hizi habari za uongo, na kama barua ya kuweza kukaa na pembeni na kuomba uongozi uniruhusu kupata matibabu, nimeandika, ina tarehe hiyo barua mpaka sasa hivi iko kwa uongozi, na yale yaliyosema na viongozi ndio sahihi na si ya mtu mwingine. Kwa hiyo shikeni yale ya viongozi, wala usifuate ya mtu mwingine.
Haya, tunayashika yako Juma Mwambusi.
Na anathibitisha kwamba haidai Yanga. Maana amekuwa akizungumza mengi sana. Haidai Yanga.
Amesema mwenyewe Juma Mwambusi.
Yeye mwenyewe.
Tumemsikia mwenyewe mzee Mwambusi. Sheikh Mwambusi, tumekusikia bwana. Hii ni Sports Court.
Nizar Viatu vya Mwambusi Tamtosha.
Vitamtosha?
Ya, kwanza nafikiri ni wanasema Waingereza ni Canadian connection.
Canadian connection.
Yes, muunganiko wa Kikanada. Kwa nini? Nizar Khalfan Vancouver.
Kwani muunganiko wa Kikanada ndio bora zaidi?
Ah, no, nimejaribu kuchukua taswira kwamba Nizar Khalfan alicheza Vancouver Whitecaps kule nchini Canada.
Umejaribu kutengeneza. White Caps kutoka Canada ndio.
Cedric Kaze ni kocha ambaye anatokea Canada na anafundisha kocha Canada. Sasa unaweza kutizama kwamba ana mtu ambaye anaona kabisa kuna falsafa fulani ambayo yeye ameweza kufanyia kazi, kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi kwake kufanya kazi na mtu ambaye tayari amefanya kazi katika mazingira ambayo yeye anatokea.
Hapo sasa ndio umenileta.
Pia kuna faida, Nizar Khalfan ni mchezaji wa zamani wa Young Africans. Ukiachana na hiko kingine ambacho mimi najaribu kufikiria, ndipo ambapo jopo la wakufunzi la Yanga ambao walikuwa labda wanapitia ile CV wakaona kwamba huyu ni mtu ambaye anafaa.
Na amesema hapa Bumbuli kwamba wachezaji wa zamani wengi wamepeleka maombi, wameona Niza ndo anafaa.
Ndo the best.
Anafaa.
The best. Yeah. Lakini kocha msaidizi wa Sosha ni nani? Kari.
Ni Michael Carrick,
Na kocha msaidizi wa Pepo alikuwa Arteta.
Mikel Arteta, then akaja kumchukua kocha wa Argentina ambaye
Mikel Arteta.
Sasa hivi ni ndio
alifanya naye kazi Barcelona kule. Kwa hiyo tayari unaona kuna connection. Unajua kwenye coaching ili uweze kuwa na msaidizi unatakiwa kwenda na mtu ambaye mtaendana falsafa.
mtaendana
Ndio maana mimi nasema Canadian connection in Jangwani.
Na zipo taarifa pia zilitufikia punde tu kwamba hata huyu kocha wa Simba Gomez alikuwa amemtaka Matola arejee haraka kikosini. Lakini akaambia yuko na majukumu ya timu ya taifa, akaambia mimi namtaka, nina program naye.
timu ya taifa.
Akaambia bwana, lakini sasa timu ya taifa tuheshimu kwanza taifa.
Taifa kwanza.
Maana yeye alichokuwa anataka wakati ile ndege inayombeba nani Erasto Nyoni ilikuwa
Avumilie.
Oh.
Aje nayo.
ondoke pamoja.
Na
Lakini Etienne akasema no, no, no bwana, huyu na mimi nataka abaki hapa. Maana uko Etienne anamtaka huku, Gomez anamtaka kule.
Tuko kwenye majukumu ya kitaifa haya.
Labda
Gomez anasema mimi
Sasa Gomez atulie.
Gomez sikaona kule kuna mgunda.
nina program yangu mimi, nataka kuanza haraka.
Kaona kuna mgunda. Sikaona kuna mgunda kule.
Akasema basi namuhitaji kwa program. Na huko Etienne akasema hapana, na mimi nina shughuli nayo kuna nani.
Nadhani Gomez atulie tu.
Atuli asubiri kidogo.
Tuache kwa mwache kwanza Matola amalize majukumu ya timu ya taifa.
Shughuli alafu atakuja.
Atarudi tu.
Ila Maulidi kwa Nizar ni faida sana kwake.
Niza ni faida.
Ni faida sana kwake kwa sababu anaenda kukutana na mtu ambaye anafundisha modern football na pia anaenda kutengenezwa sasa kuhamishiwa ujuzi ambao kazi anao.
Ndio.
Na nilimfuatilia Nizar akiwa na timu yake Africa Lyon.
Yes.
Alitengeneza ile timu, ilikuwa inacheza mpira fulani mzuri sana, japo ilikuwa hawashindi na alikuwa hana wachezaji wale ambao wana kiwango hicho.
Ndio.
Lakini kwa ukiona timu ina shape, inacheza, wanaenda kwa pamoja, wanarudi kwa pamoja. Nadhani mechi moja walicheza na Yanga au Simba, kitu kama hicho.
Na Simba I think na Yanga pia
Chamazi pale. Walicheza vizuri sana ile mechi.
Simba ile.
Simba.
Umeona? Kwa hiyo ni Nizar ni advantage yake na inampa sasa fursa ya kujipambanua na kuwa kocha baadaye kwa kusimama peke yake, kwa sababu ukichukua ujuzi wa huyu na huyu maana yake unaongezea vitu vyako, kwa sababu kazi ya ukocha ni kazi ya field.
Ndio.
Unaweza kujifunza kila kitu darasani, lakini kama hujaingia field haina maana.
Haina maana.
Ukiwa na vyeti tu umeviweka nyumbani haina maana. Kwa lazima uingie field, upractice, makosa uyarekebishe ili uwe bora zaidi.
Haina maana. Naam, hii ni Sport Court ya Wasafi FM na wasikilizaji wametuandikia upesi upesi. Sijali Shomari toka Sherif Shamba jirani na shule.